Asante Your Excellency, nataka kupongeza kwa sababu leo ni siku kubwa kwa watu wa Nairobi. Election inakuja next year, na sisi tulikuwa watu wa baba Raila Amolo Odinga, na yeye pale KICC muliweka mkataba mkasema UDA na ODM zingie kwa broad based, tufanye kazi pamoja. Sisi ODM tumeshaambiwa ya kwamba 2027 hatuna presidential candidate. Presidential candidate wetu ni Daktari William Samoei Ruto. Wangapi wanakubali hapo? Na kama ODM sisi tunaheshimu viongozi wetu, Daktari Oburu Oginga anaposema kitu, na tumekubali kama ODM tutakusupport, na tunasema wala leta siasa za ukabila Nairobi hatutakubali. Nairobi ni kabila zote, na sisi tunasema kama wana ODM tuko nyuma ya Daktari William Samoei Ruto.
Na huyu ndio rais wenyu wa jua kali, hakuna mwingine. Mtamshikilia, mtamshikilia 2027. Unajua kuna mafala wengine hapo wamepata kiti moja tu kutoka by elections zianze, wanatupigia kelele huku na wanapanga ati vile watamaliza kazi zenyu, sababu hawaelewi. Wanasema ati wakipata uongozi watamaliza kazi zenyu. Mtakubali? Hapa Nairobi tutakubali? Kwanza tulisema jogoo wa kijijini wakionekana hapa watoke siaka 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 siaka. Asanteni.
Tunataka kusema asante kwa heshima umefanyia wanabiashara, mamechanic, wanajua kali wa Nairobi siku ya leo.
Mheshimiwa Rais, sisi leo tumekuja tukuzungumzie, utuinue katika biashara zetu, katika ufundi wetu. Na Mheshimiwa Rais, hii siku ni yako, kwa hivyo yangu ni kukuambia tunasonga mbele. Kanairo tuko na wewe, tunachapa saluti, tunakwambia ni TUTAM, nipatie ni TUTAM huko, TUTAM, TUTAM, TUTAM. Basi Mheshimiwa Rais, Mungu ndiye atakuongoza, Mungu ndiye anajua ile kazi umefanya nchi hii, na Mungu atakupatia neema mbele. Bali sisi Kanairo tubaki tukiwa kabila moja, tukiwa wangwana, tuweze kumfanya Mheshimiwa Rais aweze kuwa rais wetu 2027.
Daktari, hakuna kaunti nchi hii kuliko Nairobi. Tuko na registered voters 2.5 million. Sasa ukitoka kidogo kila wiki kuja Nairobi kutafuta hiyo kura ya 2.45 million. Wachana na wale wanatutishatisha na numbers. Hakuna kaunti iko na kura kuliko Nairobi. Na ukishika hawa mechanics na artisan, basi hakuna yule atakuja mbele yetu.
Ningependa leo niseme kwamba ni siku ya kipekee, ati kwamba fundi wa Nairobi ameweza kufika hapa Ikulu ambapo fundi wa siasa Kenya anaishi. Ni mara ya kwanza mafundi wa Kenya kuweza kuingia hapa State House, maseremala, mechanic, watu ya nyama na mafundi wote wa Nairobi kuingia hapa State House ni siku ya kihistoria. Tukimaliza kazi hii ya mafundi, sasa tuende tukarabati ufundi wa siasa ya Kenya mwaka wa 2027. Mimi nauliza, za rais ni ngapi? Mafundi mnasema za rais ni ngapi? Za rais ni ngapi? Onyesha kwa ishara kama unaamini, za rais ni ngapi? Mimi nashukuru sana. Jina langu ni John KJ Kiarie, nasema rais TUTAM, na kule Dagoretti wanasema ni UTAT.
Vile mlipo hapa leo, hamlipo hapa leo kwa sababu ati wewe unatoka kabila fulani, ati wewe unatoka jamii fulani. Milango imefunguliwa State House kwa nyinyi wote, kwa sababu nyinyi wote mmechagua kufanya kazi.
Ishara ya Kenya Kwanza ni kushikilia wafanyikazi wadogo. Sisi tulisema bottom up. Na matendo ya William Samoei Ruto ni matendo ya kuonekana. Amefungulia kila Mkenya, ameingia State House. Mnajisikia mko nyumbani? Mnajisikia mko nyumbani? Kwa hivyo Rais William Ruto aendelee. Aendelee. Mtamshikilia kabisa.
Mtukufu Rais, kitu nakupenda ni umesema hautasahau Nairobi. Wengine wetu tumeishi Nairobi hii miaka yote, tunaona maprogram zote zinapelekwa kule ushago. Kama ni rural electrification na Nairobi hakuna stima. Umesema tukuwe na affordable housing Nairobi ndio hao watu wote waweze kupata manyumba. Nilishangaa sana nikiona kiongozi mzima akisema watu hawataki affordable housing kwa sababu wanataka kuweka kuku kwa nyumba. Amesahau hao mechanics wetu, hao artisans wetu, wote wanataka wakuwe wana own nyumba yao wao wenyewe. Sisi watu wa Nairobi tunajua shida tuko nazo na tunakuheshimu kwa sababu umesema Nairobi lazima ikuwe capital city of Africa. Kwa sababu na kwa hiyo kazi, mtukufu Rais, pia watu wa Nairobi wamesema wanataka governor anaweza kufanya hiyo kazi ya kupeleka Nairobi mbele. Nilipigia mechanics wangu wa Kasarani simu, nikawaambia leo mtakula breakfast State House, na walishangaa sana, ni kitu haijawahi fanyika kwa maisha yao. Kwa hiyo mtukufu Rais, nasema ni asanti sana, endelea na kazi ile unafanya, na sisi kama watu wa Nairobi tutakushikilia. Asanti sana. Watu wa Nairobi, mnasemaje? Mnasemaje?
Mheshimiwa Rais, hao watu wamefurahi sana, mara yao ya kwanza kufika State House. Na kwanza nataka kushukuru viongozi wa mechanics, viongozi wa welders, viongozi wa artisans, wale wa chuma na viongozi wa carpenters. Mnakubali rais ni TUTAM? Mnasema TUTAM?
Watu wa Nairobi, mafundi wenzangu, karibuni sana. Nyinyi ndio mainjinia, nyinyi ndio wale wasee, mainjinia, mafundi. Karibu kwa fundi mwenzenu, ndio? Mimi nataka niwakaribishe kwanza. Karibuni hapa Ikulu leo. Wale mnakuja mara ya kwanza, karibuni. Najua wengi. Hebu nione wale wanakuja mara ya kwanza hapa. Allah! Allah! Si nilikuwa nafikiri nimealika watu wa Nairobi mara nyingine. Nyinyi mlikuwa busy. Oh, mlikuwa kazini. Leo mmesitisha ndio munitembelee. Karibuni. Ndugu zangu watu wa Nairobi, mimi nimeuliza leo ya kwamba kwa sababu tulikubaliana ya kwamba serikali yetu itakuwa serikali ya Wakenya wote bila ya kujali kiwango ya mtu, kazi anayofanya, umri wake, jamii anatoka, sehemu anatoka, kijiji anatoka, sisi wote ni ndugu moja. Na ndio sababu hiyo nimesema mafundi wafike hapa leo ndio tukubaliane na wao vile tunaweza kusonga mbele pamoja.